Fupi ni kwamba nilienda kweli kwenye hiyo kampuni kwa Tai Crediting Company ili niweze kupata angalau mkopo kiasi uweze kunisaidia kwa ajili ya shughuli zangu za ujenzi pale nyumbani, kwa sababu nilikuwa na shughuli ya ujenzi. Kwa hiyo nilienda pale, tulikuwa tumekubaliana kwamba ule mkopo, hatukubaliana kwamba ni kiasi gani waweze kunikata hiyo hela, lakini walisema kwamba tunakupa ila itategemea, kwa sababu mkopo unaweza kukata miaka mitatu mingapi. Kwa hiyo tutakapokuwa tumemaliza, utakapokuwa umepata hiyo hela yako baada ya mafao yako uje hapa ili tuweze kutulipa hiyo hela. Kwa hiyo mimi nilienda pale ni kweli, lakini ikawa ndani ya miezi 8 nikawa nimeshaurudisha ule mkopo. Lakini sasa siku ile katika kwamba tukae pale mezani tuweze kuzungumza ndio ilikuwa shida siku ile ya mwisho. Kwa hiyo walinilazimisha kwamba niweze kutoa hiyo hela milioni 25 na laki 8. Sasa mimi niliona kwamba kweli walikuwa hawajanitendea haki, pamoja kwamba ni kweli walinienda walinisaidia, lakini kile kiwango walichokuwa wamenikata katika ile riba ndicho ambacho kilichosababisha kwamba niweze kufika kwenye vyombo hivi vya usalama waweze kunisaidia.
Na uliomba mkopo wa shilingi ngapi?
Mimi mkopo ambao nilipewa ni wa milioni 8 na laki 6.
Na riba ilikuwa ni shilingi ngapi?
Riba ndio hiyo hawakuainisha. Tulisema kwamba nitakapokuwa nimepata mafao yangu tutakaa chini tuzungumze. Mimi wito wangu tu ni kuwaomba tu kwamba tuwe makini. Tuwe makini na hilo. Tunapokwenda huko basi tuangalie mahali tunapokwenda kukopa. Na kwa sasa hivi niombe tu kwamba nina imani sio mimi peke yangu, tuko wengi ambao tumeweza kufanyiwa hayo, basi ieleweke hivyo kwamba naomba waende kwenye vyombo vyetu vya hivi, waende TAKUKURU na imani kwamba watasaidiwa kama ambavyo nimeweza kusaidiwa mimi, mradi kama wanawaka na kile ambacho wanakidai. Tuseme tu ni kutokana na uharaka niliokuwa nao kwa kipindi kile kwa ajili ya kukamilisha shughuli ambayo nilikuwa nayo ambayo ilikuwa ni ujenzi. Lakini sikuwa na sababu nyingine yoyote. Kwa sababu niliona kwamba nikienda benki huenda ingeweza kuchukua muda mrefu zaidi kuliko nikaenda kwenye hayo makampuni.